Msamaha hapa, nimezoea kuwaita wanawake kwa kwanza kwa mama, kuita Mheshimiwa Mama Suluhu, Mama Samia Suluhu. Nimezoea kusema hivi kwa sababu najua mwanamke aliyekuzidi kwa shughuli, hata kwa kimo ni mama huyo. Na Mheshimiwa Mama Janet Magufuli pamoja na watoto wetu, nasema watoto wetu, si wako peke yako, watoto wetu, nasema poleni. Mtagundua kwamba natumia notes zangu kwa yote niliyosema, kwa sababu sijiamini mzee mno. Sasa ninasahau hata mambo madogo madogo. Mama Siti yupo hapa, wakati mwingine humuuliza nani yule kijana wako, umemuona yupi huyu mwanetu anaitwaje vile? Asi nasema haya kwa sababu nimefanya funzo kubwa kwa hotuba yangu niliyoitoa katika maziko ya ndugu yangu Mkapa. Nilianzia kwa viatu nikaishia kwa viatu, ilhali ya kuwapo ya kusemwa niliyasahau. Mheshimiwa Rais, naungana na Watanzania wenzangu katika kutoa pole kwa familia ya mpendwa wetu aliyekuwa rais wetu Dr. John Pombe. Kwa kweli niliemewa kwa huzuni ilivyokubwa pale ulipotutangazia siku ile ulipotutangazia habari ya kifo cha mpenzi wetu, mpendwa wetu, kiongozi wetu, rais wetu Mzee Magufuli. Uzee bado hajawa mzee, uzee ameupata kwa kuwa rais. Basi msistaajabu kumuita Mzee Magufuli. Usiku ule baada ya kupata habari ile sikupata usingizi, kwa sababu mimi ni mpenzi mkubwa wa viongozi na Rais Magufuli ni mojawapo ya viongozi na nilimpenda sana. Kwa dakika mbili nadhani baada ya kupata habari hii nikaa kimya, nawaza Ndugu makamu anasema kweli, rais wetu mtu kijana ana fikra, ana mawazo, ana manufaa kwa nchi yetu. Mwenyezi Mungu atatuondeshea kijana mwenye manufaa kwa nchi yake kama huyu. Nilipata matatizo sana ya fikra. Utadhania kijana hafi wala mzee hafi, au anakufa mzee tu, kijana hafi. Lakini habari hii ilinisitua sana sana. Ndio maana hivi sasa tuko hapa. Mama Siti uko pale, ningemuuliza panaitwaje vile hapa? Chato. Kijana wetu huyu amewaondolea wa machinga, ndio huitwa, ameondolewa machinga fedheha ya kuwingwa ya kuwingwa katika kando za barabara. Badala yake ingawa kwanza kawapa ruhusa ya muda, rudini huko mlikowingwa, hamtaingwa tena, na serikali yenu tukufu inakujengeeni, itakujengeeni au takupeni mahali pema zaidi vya kufanya biashara zenu. Hilo ni jambo kubwa. Ni kweli bwana huyu anastahi na kuheshimu na kuhurumia wanyonge. Nani angepata tabu yote hiyo? Lakini amewainua. Amewainua. Wamachinga amewaondolea manyanyaso ya kuwingwa kama ndege watundu kutoka kando kando ya majia, na badala yake ameahidi atawatengenezea mahali pema zaidi pa kufanya shughuli zao. Hilo kwa hilo sio machinga tu, lakini hata kina sisi vile vile ni watu wengi wameingia katika kundi hilo la huruma hiyo ya kwa sasa wamepata mtu atakaye wasemea, atakaye wathamini na kuwafanya watu wa maana kama walivyo kila mtu hapa, kila Mtanzania katika nchi yetu. Maana kama walivyo kila mtu hapa, kila Mtanzania katika nchi yetu. Ndugu zangu, huyo ndiyo Magufuli.
Na hiyo ndio shida inayopata baadhi ya watu. Inayopata baadhi ya watu. Mtanisame, sijui nisome au niseme, maana naona yote mamoja. Naona yote mamoja. Spidi yangu si ile ndo idhani ati nitaiweza kuitumia hapa. Ngoja kwanza kijana wangu. Mheshimiwa Rais, usinichoke, nisikilize. Na Watanzania wenzangu, aliyekuwa rais wetu Dr. John Pombe kweli kweli alifanya kazi kubwa, kazi kubwa ya kuinua wazee na masikini. Narudia, kwa kipindi kifupi cha miaka 5 nchi yetu imepiga hatua kubwa hata kuushangaza ulimwengu kwa namna alivyoletea maendeleo ya haraka nchi yake. Kwa nini? Kwa sababu hakuwa mtu wa maneno matupu, alikuwa mtu wa vitendo na matokeo na mfuatiliaji na asiyechoka wala kukata tamaa. Hayati Magufuli si kama kaunganisha nchi tu kwa barabara. Sasa hata masoko makubwa ya kisasa yanaanza kuchipuka kama ulivyosema, kama uyoga humu nchini mwetu. Nyote nyie mna bado wa nini, mababu zenu ngali hai. Kwa hivyo lazima mnazungumza nao na mshajifunza subira ya kuzungumza na mzee. Rais Magufuli katufanyia mengi katika nchi yetu, na kuondoka kwake ni msiba wa kila mmoja wetu. Kama nilivyosema, sitaki nirudie, amefanya mengi na lilobakia na kila mmoja alifikirie jambo hili. Inatosha eh?
Vijana wangu sasa. Mheshimiwa Mama Samia, Dr. Magufuli ameondoka, ametuachia wewe, ametuachia wewe ambaye ulikuwa msaidizi wake wa karibu sana. Kwa hivyo alichokikusudia Dr. nani hayati ndicho ulichokikusudia wewe. Nilifurahi sana siku ile uliposema kwamba jamani, huyo aliyosimama hapa ndio rais wenyewe huyo. Maana yake yaliyofanyika na yatayofanyika ni bado mimi ningalimo, mimi ni sehemu ya mipango hiyo. Kwa hivyo sina la kusema ila niseme nikupe nini, nikuombe upokee mambo mawili. Upokee pole kwa kuondokewa, na upokee kumbe nopokee pongezi, upokee pongezi kwa kupanda cheo. Sote tunakuombea dua, tukuombea dua mambo haya yaende vizuri, nchi hii uiweze bila shaka yote, maana umeshaiweza, umekuwa naye mwenzio kwa miaka 5, kila lolifanya, kila liloliandika, kila lilokubaliana ni hilo hilo lipo, lingalipo, halijafutwa. Kwa hivyo tunatumai kwamba mambo yatakuwa hivyo hivyo.